Mambo, it's Dr. Florence Kanozo, na awali ya yote ni kutoe shaka, don't worry about this. I'm okay. Nilipata a little bit of ajali a couple of days ago, lakini sasa hivi niko sawa kabisa. Don't worry about it. Yani ndo napona hapa, sawa? So nikutoe shaka, let's just step right into the video. Sasa niligundua kwamba baada ya kutoa ile episode ya kwanza ya series ya stroke, wengi wenu mmekuwa na shauku kubwa sana ya kuelewa what does mchele have to do with stroke, na kwa nini nisipofanya eti mazoezi nitapata pressure, nitapata stroke. Daktari, what do you mean? Wengi wenu mmekuja kwenye comments, mmenipata DM mkiwa either confused, mkiwa mna hasira, mkiwa mnafikiri niko hapa kuwatisha. Wakati unasubiria episode 2 Ijumaa, mimi na wewe wiki hii tutazungumzia pressure. Kwa nini vyakula vya aina fulani vinaleta pressure? Kwenye vyakula vya wanga kuna kundi fulani la wanga linaitwa amylopectin class A. Amylopectin class A. Hili kundi la wanga vyakula vyake ni vifuatavyo: mchele, ngano, sembe, viazi mviringo. Kundi hili la carbohydrates lenye amylopectin class A, unapokula chakula chochote kinachotokana na hili kundi including brown rice and brown bread. Bread ni ngano, be it brown, yellow, white, whatever, ni ngano, unless ile brown bread iwe ni bread ambayo haina ngano ndani yake, lakini as long as ina ngano ndani yake it will have the same effect. Na the same thing goes to brown rice. As long as ni mchele utaenda kukupa insulin spike, na kwamba the more spikes you have, the more chances you have of having diabetes type 2. Na diabetes type 2 inatangulizwa na kitu kinaitwa insulin resistance. Kwa hiyo the more unatengeneza hizo spikes, the more mwili wako unaanza kukataa insulin. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye stage ya insulin resistance, mara nyingi utapewa dawa za pressure. Na unajua kwa nini utapewa dawa za pressure by then? Either utapewa dawa za pressure ama utapewa blood thinner, zile junior aspirin au nini. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu vile vyakula ukishakuwa katika state of insulin resistance, most likely damu yako, ndani ya damu sodium iko juu. Sodium ikiwa juu makes the blood very heavy. Damu ikiwa nzito, moyo inabidi upump kwa pressure kubwa, si ndio? So tunakupa nini? Tutakupatia wewe blood thinner, tutakupatia wewe junior aspirin, tutakupatia warfarin ili damu yako iwe nyepesi enough, ili moyo wako usipampu kwa pressure kubwa. Umenielewa? Hicho cha kwanza. Cha pili, hali ya kuwa insulin resistant inaenda kufubaza ama inaenda kufanya mishipa ya damu all around the body inaenda kufubaa na kusinyaa. Yaani ile insulin inavyopita kwenye yani ile damu yenye insulin, yani tunaposema kwamba mwili wako uko insulin resistance, maana yake insulin inazalishwa kwenye kongosho, inaingizwa ndani ya damu ikiwa ina kazi moja, kwamba inatakiwa ichukue sukari glucose kutoka kwenye damu iipeleke mahali fulani. Inavyofanya hivyo, ikifika kule inakataliwa, kwa hiyo insulin inarudi ndani ya damu. Damu yako haitakiwi kuwa na insulin all the time. Damu yenye insulin ni kama maji ya chumvi, mwili wako hauwezi kunywa maji ya chumvi. Yaani nikichukua chumvi hapa nikaiweka, nikwambia kunywa, ukionja, yani you'll be like chumvi, yeah? That's how your body reacts to a blood ambayo ina insulin all the time. It's almost as if the more insulin inakaa ndani ya the blood, the more toxic the blood becomes. Therefore kila mahali ile damu inakwenda inaenda kufanya uharibifu. Ndio maana watu wa sukari wanaharibika macho, Wanaharibika figo, wanapata pressure, wanapata magonjwa ya moyo, wana reproductive system inaharibika. Wanaume mnaelewa ninachomaanisha. Yani almost each and every part of the body inaanza ku break down, kwa sababu ile damu haitakiwi kuwa na content za sukari na haitakiwi kuwa na content kubwa za insulin all the time. Kwa hiyo damu yako inakuwa ni kama sumu ndani ya mwili, yani inakuharibu. Sasa ile damu inavyopita kwenye mishipa ya damu inaenda kuifubaza mishipa ya damu. Mishipa ya damu inakuwa inashindwa kutanuka, inakuwa ina stiffen, inakakamaa hivi. Kwa hiyo hata kama damu ipite kwa wingi vipi, ikifika hapa inaanza ku slow down, kule moyo unaanza kupump pressure. Hiyo yote inatokana na msosi. That is the simple explanation ya namna ambavyo hivyo vyakula vya wanga nilivyovisema ambavyo vina fall kwenye category ya carbohydrates amylopectin class A vitakupa hiyo issue. Bisha ubishe, yaani wewe bisha bisha tena, njoo hapo kwenye comments nitukane, sijui ongea unachoongea, well and good, ila hii ndiyo sayansi na huu ndio ukweli.